Elimu ya sekondari alipata katika shule ya sekondari Minaki. Elimu ya chuo kikuu. Elimu ya chuo kikuu alipata katika chuo kikuu cha Dar es Salaam pamoja na chuo kikuu cha uchumi Helsinki huko Finland. Pia alipata mafunzo ya ukachero katika nchi zifuatazo: Ujerumani, Israel na Australia. Kazi ambazo mpendwa wetu alibahatika kuzifanya. Alikuwa mwalimu wa sekondari Mkwawa Secondary School, alikuwa mwalimu wa sayansi. Alikuwa mwalimu wa sayansi na mwalimu mkuu katika shule ya Tabora Boys huko Tabora. Alikuwa afisa mwandamizi Ikulu. Alikuwa afisa mwandamizi Wizara ya Viwanda. Alikuwa mbunge wa Bahi kwa miaka 20. Alikuwa waziri wa mawasiliano na uchukuzi katika awamu ya tatu. Alikuwa waziri wa kilimo na ushirika katika awamu ya tatu. Pia alikuwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dodoma wa CCM. Maelezo yake binafsi. Mzee Kusila alibahatika kupata watoto 12 ambao kwa rehema Mwenyezi Mungu wote leo wapo kumsindikiza baba yao mpenzi. Katika watoto 12 walikuwa 7 wa kiume na wa kike 5 pamoja na wajukuu. Ameacha mjane mama yetu Salome Kusila. Habari za ugonjwa. Mzee Kusila alikuwa amelazwa katika hospitali ya Lavinisia kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8 kwa tatizo la infection kwenye mguu wake wa kulia, kwa lugha ya kitaalamu inaitwa cellulitis, iliyopelekea mauti wake tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alitoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Bado ameishi na tunashukuru sana Mungu amemjalia, ameweza kupita katika maeneo hayo mbalimbali ambayo tulikuwa tunasikiliza wasifu. Amesoma, amefanya kazi na amekuwa zawadi kubwa sana kwetu sisi na hasa taifa letu. Ameweza kulitumikia taifa sana, na kwa kweli yeye amekuwa zawadi kwetu, lakini pia kanisa amekuwa akilipenda na akimpenda Mungu wake, lakini bado miaka yake ni michache tu. Tujue ya kwamba Biblia inavyosema miaka yetu ni michache, full stop, inaishia hapo. Sisi hatuwezi kusema miaka iwe mingi. Mungu akisema amesema, na kwa sababu yeye alisema mavumbini tunarudi, na kwa kweli lazima ile hakika ya Mungu idumu pale pale ya kwamba hakika mavumbini tunarudi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuungana na Ayubu anayesema ya kwamba Bwana ndiye anayetoa na Bwana anatoa, maana tuko mikononi mwake. Mwisho kabisa tunainua mikono tunasema basi sifa na utukufu upewe Mungu aliye hai. Na ninaomba sasa wakati huu neno hili litufariji hivi. Tunaambiwa ya kwamba baada ya sasa mwili wangu huu kufikia mwisho, sio tunaishia hapa. Ndio maana tunaendelea kuwapa neno la Mungu, ndio maana tunaendelea kuwatazamisha sisi watumishi wa kanisa ya kwamba tuna matumaini kama maandiko yanavyosema, baada ya mwili huu kuharibika. Ayubu alisema baada ya mwili wangu kuharibika, tuna matumaini ya kumuona Bwana. Tuna matumaini ya kumuona Bwana.
Asalamu alaikum. Baba Vika ametahadharisha tutumie muda mfupi. Mungu anisaidie nitumie muda mfupi. Nianze kwa kutoa pole nyingi kwa familia ya mzee wetu William Kusila ambaye amelala. Nitoe pole kwa Viongozi wote wa kanisa, kwani huyo alikuwa sehemu yetu. Nitoe pole kwa marafiki kwa sababu alikuwa miongoni mwenu katika jamii. Lakini pia niungane na wazee wenzangu kama ilivyoelezwa, tutoe pole nyingi sana kwa familia. Hata sisi wenyewe tunajipa pole wazee kwa tukio hili kubwa. Sisi wazee tumeguswa sana kwa sababu ni kuanzia mwaka jana nafikiri mfululizo tumekuwa tukiwapoteza wazee mmoja hadi mwingine. Tukiwakumbuka mzee wetu Balozi Lusinde, mzee Makubela ambaye alikuwa kwenye viti wa baraza la wazee, ndio nikafuatia mimi. Kwa hiyo sisi wazee tunasema kwamba tumempoteza rafiki wa kweli, tumempoteza kiungo cha kweli, tumempoteza mtu ambaye ndani ya baraza alikuwa na hekima na busara na ushawishi mkubwa katika kutushauri kama baraza tuyafanye yale yanayotegemewa kama wazee wa Dodoma. Kwa hiyo sisi tunawaombeni sana familia, mtumaini Bwana kwa moyo wenu wote, wala msizitegemee akili zenu wenyewe. Katika shida zenu zote mumkiri yeye, naye atanyoosha mapito yake. Niwaombeni sana wanajamii, tuige mfano mzuri wa mzee Kusila. Hakuwa mbabaishaji pale kama kuna jambo limetokea alisimama kwa ukweli, lakini alikuwa mtu wa upendo kwa watu wote. Haya ni mafunzo ambayo tukiyaishi, hakika Mungu atatupa thawabu. Mwisho kabisa niseme kwamba sisi wazee, unajua ukishasikia msiba umetokea alafu na mzee na wewe ni mzee, unaanza kuwa na wasiwasi, kwa sababu sisi tunakopa kopa hizi miaka hii. Lakini kumbe sisi tusimame imara kufuata matendo mazuri ya watu wazuri kama Kusila, hakika tutamuona. Baada ya kusema maneno hayo, sisi wazee tunayo rambirambi, ubani mdogo tunaomba tukabidhi kwa familia, na niwaalike wazee kesho. Nilikuwa nasoma ratiba hapa, ikiwapendeza tuondoke hapa saa 3, tumepata basi la jiji. Kwa hiyo wazee wote ambao mko ndani, baraza la wazee tuko kama 20 hivi na wengine wakipatikana, basi tuelekee kule Mtitaa tushiriki na familia katika kumzika mzee mwenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mapinduzi kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2012 nikiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, yeye akiwa mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma. Na nilipata fursa ya kuambatana na katibu mkuu wa chama wakati ule Mzee Yusuf Rajab Makamba kwenye ziara ya mkoa wa Dodoma. Hapo nilipata fursa ya kujifunza juu ya uongozi uliotukuka wa mzee wetu William Kusila. Nadhani Nolo ameeleza kwa kirefu. Ukitaka alama ya uadilifu ni kumwangalia mzee Kusila. Ukitaka alama ya utumishi uliotukuka ni kumwangalia mzee Kusila. Kwa niliposikia kifo chake nilisikitika pamoja na familia na wote mlioguswa na msiba huu. Nimekuja hapa lakini nilitaarifiwa vile vile kwa kuwa mzee huyu alikaa bungeni kwa vipindi vinne vya miaka 20, basi niseme neno kwa niaba ya kamati za bunge. Tunawapa pole sana mama, watoto na wafiwa wote. Naamini sisi viongozi vijana tuna kujifunza hili la vipindi vinne. Naamini wajumbe wanahusika zaidi kwa dunia ya leo. Naona leo kila vikitaja vipindi vinne nadhani vita apply kwake. Ku apply ni ngumu, lakini naamini katika yote ya kujifunza vile vile ni kujifunza juu ya utumishi wa watu. Sisi ambao tunafanya siasa ya kuchaguliwa, ukisikia mtu amekaa bungeni kwa vipindi vinne, unaamini sio nguvu zake mwenyewe, ni ridhaa ya wale aliowaongoza kwa uadilifu na upendo mkubwa mpaka wakaishi naye kama familia. Naamini hilo ni kubwa na sisi tutajifunza. Nirejee tena kuwapa pole na niungane na viongozi wa dini. Faraja pekee itoke kwa Mungu, na Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Asante.
Mwenyewe kwa kusema sasa muda umetosha, mwaka 2010. Na kama mnavyojua wanasiasa, Ustaafu mwenyewe huwaga ni kazi. Mwingine anataka ashushwe kwenye kituo ambacho hajapanga kushuka, anashushwa kwa lazima. Lakini alishuka mwenyewe akasema mimi nimetosha hapa na wengine waendelee. Na vile vile mnafahamu wanasiasa wengine wanasema mimi sitagombea, lakini baadaye unamshangaa anasema ah, kwani niliandika kwa maandishi? Si nilisema tu. Kwa hiyo mimi naendelea. Kwa hiyo Mzee Kusila ametumikia jimbo lile kwa uaminifu mkubwa sana. Na mimi nimekuwa mbunge, nimeanza 2020, kila nikifanya jambo anasema sasa huyu kidogo anaanza kumfuata Kusila. Na ndugu yangu Badueli naye ilikuwa hivyo hivyo. Ilikuwa ni kwamba Kusila kama ni bado ni alama ya utumishi bora katika jimbo la Bahi. Kwa na mimi nimevaa viatu ni vikubwa kweli kweli. Bado viatu vile ni vikubwa na hakika watu wana imani kubwa sana. Mzee Kusila mimi ni ndugu yangu kwa ukoo, ni kaka yangu. Na mimi naitwa Kenneth Ernest Nolo Kusila. Na nilimfahamu mwenye miaka ya 90, na mzee alikuwa ananihadisia kuna ndugu yenu msomi sana aliwahi kushinda mtihani Ujerumani akaongoza wazungu wote. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu huyo mtu, nilikuwa sijamuona. Lakini mwaka 90 akaja kugombea ubunge. Na niseme tu mimi katika maisha yangu Mzee Kusila amenisaidia sana. Na hata ile kwenda shule ilitokana na zile stori za mzee. Lakini nimeanza masomo, nimemaliza. Mzee Kusila alikuwa rafiki yangu sana. Na katika watu ambao amewapendelea kwa makusudi na kufaidika sana, mimi naweza nikaa ni mmoja wapo kuliko hata watoto wake. Mwaka 2010 niligombea ubunge, nilikuwa bado mdogo na kula hazikutosha, nikasogea sogea. Lakini Mzee Kusila aliwahi kunitetea kwenye halmashauri kuu ya mkoa akiwa peke yake, na ilichukua kama dakika 20. Sasa huyu tumkate au tumpitishe? Mzee Kikwete akasema huyu bado ni mdogo, bado ana nafasi kubwa mbeleni huko ataendelea. 2020 tulianza kuongea na Mzee Kusila, akasema bwana, huu ndo wakati mwafaka. Lakini baada ya kuwa hapo mbunge, amekuwa ni kiongozi wangu sana. Na wakati mwingine watu wanaenda kumwambia bwana, kijana wako hatumuelewi, ataniita, bwana we hapa vipi, rekebisha hapa. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye nimejifunza sana kwake. Mzee Kusila wakati yuko mkuu wa mkoa, CDA ndio ilikuwa inagawa viwanja. Aliwahi kuniambia mimi ningeamua kupata viwanja, tena alisema mtaa wa kisasa wote ule ungekuwa wa kwangu. Lakini hiyo namna ya kuhodhi Mzee Kusila mali alikuwa hana. Mzee Kusila ameshika nafasi mbalimbali za uwaziri. Mzee Kusila humtilii shaka kwenye kula rushwa, na haikuwahi kutokea. Sisi vijana hasa viongozi inatupa funzo kubwa sana. Na katika jamii ya Watanzania watu wanashika madaraka, wengine anataka alimbikize kweli kweli. Na jamii yetu bado ina mtizamo kwamba huyu ameshika nafasi kubwa, kwa nini hakuvuta vuta huku na huku? Lakini inatupa funzo uadilifu wa kuitumikia nchi yako kwa upendo na kwa moyo wote. Na mwisho kabisa niseme, wapo watu huwa wanajinasibu, mimi ni mzalendo, hasa katika ukishika nafasi za madaraka. Uzalendo unajaribiwa ukishika nafasi ile. Mzee aliwahi kunihadisia, aliwahi kuletewa fuko la bilioni 5 akakimbia ofisi. Alikimbia ofisi akamwacha yule bwana alileta mzigo peke yake kule. Kwa hiyo uzalendo unapimwa. Kwa hiyo wengine unaweza kuta wala si wazalendo, hamjawahi kukutana na majaribu yale. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka kusema tumepoteza mtu mwadilifu sana, mtu mwenye upendo. Mzee Kusila alikuwa ni mtu Anaweza kusamehe kweli kweli. Nataka niwape pole familia yake kabisa, George na wenzako. Mzee huyu ninyi ndio mna nafasi ya kufanya jina lake liendelee kuishi, lakini vile vile mna nafasi ya miaka miwili jina lake likapotea. Mkipoteza mshikamano na mkaleta mfarakano ndani ya familia, jina la mzee huyu litapotea. Kwa hiyo kuweni na umoja, mkae, muongee, msemezane, mjadiliane, muweke malengo na muweke mikakati katika kumwenzi mzee. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru. Nadhani na mimi nimetumia muda mfupi kidogo. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu nilichukulia mimi niko kwenye sehemu ya familia pia kama Nolo, lakini nimeshtukizwa, basi na mimi japo niseme chochote. Mimi nadhani naweza nikasema nina bahati kubwa. Bahati hiyo ni ya kuweza kukua kwenye familia ya kisiasa, kuwa na babu Mzee Pancras Ndejembi, mwanasiasa. Lakini wakati naanza kuwa napata ufahamu na akili, nilikuwa pia naenda sana kwa baba yangu mkubwa aliyelala hapa leo, Mheshimiwa William Jonathan Kusila. Kwa hiyo niseme nilivutiwa sana na siasa kwa sababu niliiona nyumbani kwa babu, niliiona nyumbani kwa baba yangu mkubwa. Na nikikumbuka nyuma, Mheshimiwa Nolo hapa hajasema, mwaka 1995 tukiwa tupo uzunguni, Mzee Kusila wakati huo ndo mkuu wa mkoa anakaribia kwenda temu sasa kumaliza ili aende kugombea ubunge tena aweze, ndo akateuliwa kuwa waziri. Tulikaa mimi na Mheshimiwa Nolo, naita vision nini ile Keni, 1995, tulisema tunatamani maisha haya. Na huyu Ken Nolo mnayemuona leo, Mheshimiwa mbunge wa Bahi, kwamba sisi tunataka tufanye kazi ya siasa. Na hayo yote yaliletwa kwa sababu ya kukulia katika mazingira ya siasa. Lakini leo mnavyoniona hivi na kina rafiki zangu kina Jerry Silaa ambao tumekuwa wote kwenye umoja wa vijana na Chama cha Mapinduzi, tumekuja kukutana Dar es Salaam baadaye. Mara yangu ya kwanza maishani mwangu tuko na Shembwana, dereva wa Mzee Kusila. Nafika Dar es Salaam toka kuzaliwa nimekwenda na Mzee William Jonathan Kusila. Tumefika Msasani, katoka kaenda Oysterbay. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana. Lakini hata pale nilipopata uteuzi wa kuwa mkuu wa wilaya, katika watu wa mwanzo kabisa nilikaa nao na walinipa namna ya kufanya kazi ya ukuu wa wilaya ni Mzee William Jonathan Kusila. Kwa wale waliokaa Kongwa watakumbuka nilikuwa na kampeni moja nilianzisha ya ondoa njaa Kongwa. Ile haikuwa akili yangu, yale mawazo nilipewa na William Jonathan Kusila. Alinikumbusha alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, alifanya kampeni ya mtama mkoa mzima, kina Mzee Mavuni babangu watakuwa wanafahamu, mkoa mzima kulima mtama, na alinieleza namna walivyotumia mbolea kutoka kwenye mazizi ya ng'ombe kuhakikisha kwamba njaa inaondoka mkoa wa Dodoma. Na mimi nilitoka pale, ndipo niliporudi wilayani kwangu Kongwa na kuimplement ile idea aliyonipa Mzee Kusila ya ondoa njaa Kongwa. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana na mzee wangu. Hata nilipopata uteuzi wa kuwa naibu waziri, kuna siku nilipata fursa, Shebe alinipigia sana simu, baba anakuita, baba anakuita. Nikaenda Ipagala tukakaa, Shebe utakumbuka, na kuna mengi sana aliyenieleza namna ya kuenenda katika utumishi wa umma na uongozi. Lakini kubwa zaidi ni lile ambalo limegusiwa hapa na Mheshimiwa Nolo na Mheshimiwa Jerry, la uadilifu. Aliniasa sana katika swala zima la uadilifu na kuweka utumishi wa umma mbele badala ya maslahi binafsi. Hilo nitalikumbuka siku zote na nitaliishi katika uongozi wangu. Kwa hiyo sisi, mimi sina maneno mengi kama mwanasiasa hapa kwa sababu ni mwanafamilia, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Nolo, sisi wanasiasa huwa tuna mwisho alafu tuna mwisho kabisa. Sasa mimi naomba nisiende kwenye mwisho kabisa, lakini tuendelee kumuombea mzee wetu ili aweze kupumzika kwa amani. Amina.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa speech nzuri na maneno haya. Hakuna aliyekuwa akakuwa peke yake. Siasa ina mkondo wake. Tunashukuru sana na tunawaamini kwa sababu ndio vijana ambao mnakwenda kusukuma taifa katika siasa safi kabisa. Basi nina watu wawili nimebakiza hapa. Nitamwalika mahali hapa mama yetu Ras wa mkoa wetu wa Dodoma kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma Mama Fatma Ganga. Yeye amefanya kazi pale Bahi, anaelewa vizuri, naamini ana neno zuri kwa ajili ya mpendwa wetu mzee wetu Kusila. Karibu.
Wenzangu wote ambao wamepita mahali hapa kutoa pole nyingi sana kwa wafiwa wote. Ninaamini sote tulioko hapa tumeguswa sana na msiba huu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapa pole, lakini vile vile tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwa tumeelekezwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tulipokuwa tunasikiliza wasifu wa mpendwa wetu mzee wetu Kusila, tuliambiwa hapo kwamba aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, na kwa neema ya Mungu nami niko nafanya kazi katika ofisi hiyo ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule alipaswa kuwa mahali hapa, lakini amepata dharura, kuna mahali amekwenda, basi akanituma akaniambia, nenda ukatuwakilishe kwa sababu msiba huu ni wa kwetu, msiba huu unahusu ofisi yetu ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, kwa sababu aliyelala naye alipita katika ofisi hii. Kwa hiyo nimetumwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma kutoa pole nyingi sana kwa wafiwa, na amesema kwa neema ya Mungu kesho anaweza kuhudhuria katika mazishi kule Mtitaa. MC ameeleza hapa kwamba nilibahatika kufanya kazi katika halmashauri ya Bahi ambapo ndipo ambapo mzee Kusila ametokea. Ni kweli nilifanya kazi mahali pale na nilibahatika pia kutembelea katika shamba la mzee wetu mzee Kusila. Kuna wakati tulipaswa kujifunza baadhi ya mashamba ya zabibu ambayo yanafanya vizuri katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bahi. Kwa hiyo mmoja wa wakulima ambao tuliwatembelea ni mzee wetu, ndugu yetu mzee Kusila. Kwa hiyo kwa maelezo hayo tunapata sifa nyingine tena kwamba mzee Kusila licha ya kuwa alikuwa ni afisa katika nyanja mbalimbali, lakini pia alikuwa anajishughulisha na kazi za kilimo ambayo wengi wakipata nafasi wanaweza wasijishirikishe na masuala ya kilimo, lakini mzee Kusila alikuwa mkulima mwema, mkulima bora. Nasi pia kwa halmashauri ya Bahi tulijifunza mengi, hasa katika kilimo cha zabibu. Yamesemwa mengi. Mimi nadhani itoshe kusema mzee Kusila aliishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu imetajwa uadilifu, imetajwa huu uchapakazi, kutokuwa na tamaa ya kujilimbikizia mali. Itoshe tu kusema basi Mungu alimleta duniani na sasa ameamua kumtwaa, jina lake lihimidiwe. Asante.
Nimlete tu katibu, na sisi na chama chetu kwa kweli tumepoteza mtu ambaye hekima na busara nyingi sana. Katibu wetu mkoa wa Dodoma atasema. Karibu.
Mapinduzi mkoa, tunatoa pole kwa familia ya mwenyekiti wetu mstaafu marehemu Mzee William Kusila. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi mkoa kimepoteza mshauri mkuu ambaye alikuwa anakishauri Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi kwa kweli tumepoteza mtu muhimu sana, na hasa kipindi hiki kigumu ambacho tunakwenda kwenye uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunatoa pole sana kwa familia, mke na watoto. Na mimi niungane na wenzangu waliopita Kwamba mzee William Kusila alikuwa ni kiongozi mwadilifu, na mimi nafanya kazi pale ofisi ya mkoa, nimepitia nyaraka mbalimbali na nimepata taarifa mbalimbali kwamba mzee wetu Mzee Kusila alikuwa ni kiongozi mzalendo mwadilifu katika chama lakini na serikali. Niseme kwamba sisi Chama cha Mapinduzi, narudia tena, tumepoteza kiongozi muhimu sana katika chama chetu, lakini vile vile alikuwa ni mzee mshauri akiungana na mzee wa baraza, Mzee Mavunde. Nitoe pole sana kwa kanisa, nirudie tena kwa familia. Sisi Chama cha Mapinduzi mkoa tumeshawasilisha rambirambi yetu shilingi 500,000 tumetoa kwa mweka hazina, lakini vile vile serikali na wao watawasilisha, nimeona nimsemee rasi, wao watawasilisha rambirambi yao kesho kwenye mazishi. Na mimi nisichukue na muda mrefu, kama walivyotangulia kusema wenzangu, sisi wanasiasa huwa tuna maneno mengi. Ukisimama hivi unaweza ukaona kama vile uko unahutubia mkutano, lakini kumbe uko kwenye msiba. Asante sana kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apumzike kwa amani mzee wetu.
Nitazame milima, nitazame milima, msaada wangu nao utatoka wapi? Ukatika Bwana, ukatika Bwana. Usiufiche Bwana uso wako, unitazame. Niko katikati ya shida, siwezi. Usiufiche Bwana uso wako, unitazame. Niko
Bila wewe siwezi, bila wewe, bila wewe siwezi, bila wewe, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi Bwana.
Karibu Roho Fariji, utugange moyo. Karibu Roho Fariji, njoo tupe faraja. Karibu Roho Fariji, tuyakubali mapenzi yako. Karibu Roho Fariji, tupe faraja ya kweli. Karibu Roho Fariji, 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 njoo wagange moyo.